Ikiwa na Bwana Vincent Milinga ambaye ni mkazi wa kijiji cha Lumalu, kata ya Upolo, wilaya ya Nyasa. Walikuwa wana safari wakitoka kijijini kule na watu walikuwa jumla sita, na miongoni mwao walikuwemo walimu wetu wanne wa shule ya msingi Lumalu. Walikuwa wanakuja huku makao makuu ya wilaya hapa Kilosa kwa ajili ya shughuli. Walimu walikuja kwa ajili ya kufanyia usahili wa kushiriki katika zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo ikatokea hiyo ajali na ilidondoka ni kwenye eneo la mtaro, kuna mtaro mmoja, kwa hiyo gari ilijibamiza pale. Hatujui tatizo hasa lilikuwa ni nini lililopelekea ajali kutokea, lakini lilianguka na ikawa limeanguka upside down, yani tairi juu na bodi ya juu ikawa chini na likaanza kuwaka moto. Kwa hiyo gari lote limeungua, na kwa kweli hawakuweza kupata nafasi hata ya kujaribu kujiokoa kwa sababu mazingira ya ajali yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kwa ujumla, miili hiyo imeharibika sana, imeungua sana, hata utambuzi wake ni mgumu kuweza kutambua kwa sababu imeungua, imebaki na mifupa tu na maeneo mengine ya mafuvu na vitu kama hivyo.
Na pengine katika eneo ambalo ajali imetokea ni eneo ambalo linaonekana korofi, kwa sababu umesema kwamba bado mnaendelea kuchunguza kujua chanzo hasa cha tukio hilo ni nini.
Hapana, barabara yetu ni nzuri, barabara ni nzuri, barabara ni nzuri, imetengenezwa hivi karibuni, lakini basi tu ni ajali. Hatuwezi kujua, pengine gari lilipata tatizo, siwezi kueleza sasa hivi. Nadhani uchunguzi utakaokuwa umefanyika ndio utakaobaini kwanza pengine chanzo cha ajali kilikuwa ni nini. Ni sita, jumla ni sita pamoja na dereva.
Una ujumbe gani kwa watumiaji wa barabara katika wilaya yako ya Nyasa?
Ningependa tu kuwaasa watumiaji wote wa vyombo vya moto kwamba waweze kuzingatia taratibu za matumizi ya vyombo hivyo, uendeshaji wao wa vyombo vya moto barabarani, watu waendeshe katika mwendo ambao ni sio mwendo kasi, mwendo wa kawaida, na kuzingatia taratibu zote, alama zote za barabarani na hivyo, lakini pia waweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu wanapokuwa wanasafiri na vyombo hivyo. Inayomilikiwa na Bwana Vincent Milinga ambaye ni mkazi wa kijiji cha Lumalu, kata ya Upolo, wilaya ya Nyasa. Walikuwa wana safari wakitoka kijijini kule na watu walikuwa jumla sita, na miongoni mwao walikuwemo walimu wetu wanne wa shule ya msingi Lumalu. Walikuwa wanakuja huku makao makuu ya wilaya hapa Kilosa kwa ajili ya shughuli. Walimu walikuja kwa ajili ya kufanyia usahili wa kushiriki katika zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo ikatokea hiyo ajali na ilidondoka ni kwenye eneo la mtaro, kuna mtaro mmoja, kwa hiyo gari ilijibamiza pale. Hatujui tatizo hasa lilikuwa ni nini lililopelekea ajali kutokea, lakini lilianguka na ikawa limeanguka upside down, yani tairi juu na bodi ya juu ikawa chini na likaanza kuwaka moto. Kwa hiyo gari lote limeungua, na kwa kweli hawakuweza kupata nafasi hata ya kujaribu kujiokoa kwa sababu mazingira ya ajali yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kwa ujumla, miili hiyo imeharibika sana, imeungua sana, hata utambuzi wake ni mgumu kuweza kutambua kwa sababu imeungua, imebaki na mifupa tu na maeneo mengine ya mafuvu na vitu kama hivyo.
Na pengine katika eneo ambalo ajali imetokea ni eneo ambalo linaonekana korofi, kwa sababu umesema kwamba bado mnaendelea kuchunguza kujua chanzo hasa cha tukio hilo ni nini.
Hapana, barabara yetu ni nzuri, barabara ni nzuri, barabara ni nzuri, imetengenezwa hivi karibuni, lakini basi tu ni ajali. Hatuwezi kujua, pengine gari lilipata tatizo, siwezi kueleza sasa hivi. Nadhani uchunguzi utakaokuwa umefanyika ndio utakaobaini kwanza pengine chanzo cha ajali kilikuwa ni nini. Ni sita, jumla ni sita pamoja na dereva.
Una ujumbe gani kwa watumiaji wa barabara katika wilaya yako ya Nyasa?
Ningependa tu kuwaasa watumiaji wote wa vyombo vya moto kwamba waweze kuzingatia taratibu za matumizi ya vyombo hivyo, uendeshaji wao wa vyombo vya moto barabarani, watu waendeshe katika mwendo ambao ni sio mwendo kasi, mwendo wa kawaida, na kuzingatia taratibu zote, alama zote za barabarani na hivyo, lakini pia waweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu wanapokuwa wanasafiri.